Young Africans walifanikiwa, passing yao ilikuwa accurate. Zamani ilikuwa timu zetu zikicheza na timu za kutoka Afrika ya Kaskazini, huoni mtiririko wa pasi hata tano zikikamilika. Utaona zimepigwa pasi mbili, mali imenaswa na wapinzani. Utaona zimepigwa pasi tatu nyingi sana, timu ishavurugika. Ndio unaona Diarra, imagine Diarra ni golikipa kapasia pasi 29 jana na 23 zikiwa zimekamilika.
Ndio.
Unazungumza kapoteza pasi sita. Sasa pasi 29 kwenye mechi huwa tunaongelea huyo ni kiungo au ni center back ambaye timu inacheza kutokea chini ama ni winga, passes 29 kutoka kwa golikipa. Kwa hiyo unaweza kuona hivyo. Kina Job hawa, kina Baka. Unazungumza kina Mwenda, zungumza Mohamed Hussein ambao kwenye footwork wale wako vizuri, defenders wao wote wanne. Eneo la kiungo Duke Abuya pamoja na Max na yule Mudathiri, watu watatu ambao walikuwa at least wanahakikisha timu inapata mpira, inatengeneza triangles. Ili pasi zitimie, possession ya timu lazima vipembe tatu viundwe. Manake wachezaji watatu wawe kwenye engo tatu zinazounda umbo la pembe tatu ama triangle, ili pasi ziweze kutembea. Ulikuwa unaona Mudathiri kwenye namba 10 anavyo connect team.
Ndio.
Amecheza superb sana jana kipindi cha kwanza, kwa maana ya namna alivyocheza nyuma ya Dube, huku Max na Duke Abuya wakicheza chini kwenye eneo la kiungo.